Mungu mwenyewe anapiganga simu, wanakupeana namba. This church, nataka nikwambie, si Mungu atakupigia, ni mwanadamu atakupigia. I said ni mwanadamu atakupigia. Utapokea simu kwa mwanadamu. Can I get an amen? Na wengine wenu katika huu mwaka mnaenda kuwa surprised. God is going to surprise you. Kama tu vile alisurprise David. You can imagine how many kilometers Jerusalem and Bethlehem. Some kilometers. Alafu sasa Daudi anapoenda State House pale akakutana na yule jamaa ambaye aliongea jina lake mbele ya mfalme. Mimi nataka nikwambie siku ya leo, unaweza kuwa unaishi tu hapa Kangemi ama Kayole kule kwenye katibu wetu anaishi, lakini Mungu akitaka tu jina lako litajwe mbele ya President Ruto, inawezekana. I said inawezekana. I said inawezekana. Unaweza kuwa unaishi tu hapa Kangemi, lakini Mungu akitaka kwamba jina lako litajwe kwa mtu kule Amerika ama Britain ama wapi Germany, inawezekana. Kama unaamini inawezekana, raise up your hand. Inawezekana. Sema Bwana Yesu, jina langu litajwe mahali penye sijui. Jina langu litajwe mahali penye sijui. Jina lako litatajwa mahali penye hujui, ndugu yangu, litatajwa na unakaa tu hii Kangemi, na utapata tu a phone call is coming to you to locate you. Hii Kangemi utaondolewa tu kwa hii Kangemi na ujikuta mahali ambapo unashangaa, na utaona hakika huu ni mkono wa Bwana. Now through people, God can work through people as divine connectors, as destiny connectors. Jambo lingine ambalo divine connection works through ni through circumstances, kupitia hali za hali, kupitia circumstances, hali za maisha, hali za maisha, hali za maisha zinaweza kutumiwa na Mungu to connect you to your destiny. Oh, this one is a difficult one. Now ukiangalia the life of Joseph is a perfect example. Every circumstance, ukiangalia Joseph utapata kwamba ni circumstances zilimconnect na destiny yake. Ya kwanza tunaona kwamba Joseph analetea ndugu zake chakula mahali wanachunga kondoo. Kumbe wamekaa ile kamati ambayo tunaita kamati ya roho chafu. Maandiko yanasema walipomwona kwa mbali walisema yule mwotaji anakuja, lazima tumuue. Hiyo ndio circumstances. Daudi nani? Yusufu alipowafikia walikula chakula, wakamtupa ndani ya birika, wakamuuza. Angalia vile mambo yanavyofanyika katika maisha ya Yusufu. Si mambo ya kufurahia, si mambo yaliyo mazuri, lakini kumbe hizo zilikuwa ni circumstances ambazo ni divine connectors wa Yusufu kwa destiny yake. Ile hasira ama ile hatred, ile wivu ya ndugu zake, kumbe ilikuwa ndio mjumbe wa Mungu kuconnect Yusufu na destiny yake. Wakamuuza kufika kwa hawa Ishmaeli, wakamuuza tena kwa nyumba ya Potifa, mambo yakafanyika. Hata Yusufu akaelekea gerezani, hata kule gerezani, hata gereza ikafanyika ni mtumishi wa Mungu kwa safari ya Yusufu hadi kwa destiny yake. Oh my good Lord, nataka nikutangazie kuna mambo utayapitia ambayo Mungu atakuwa ameyakubalia. Hautajua ya kwamba kupitia hayo machungu kumbe unaelekea kwenye destiny yako. Kwa hivyo huu mwaka usikubali kuhuzunishwa na hali yoyote ambayo utapitia. Ninatangaza katika jina la Yesu ya kwamba katika hali zote ambazo utapitia, wacha zikakuwe zimepangwa katika maisha yako na Mungu.
Ningependa kuona kwa ishara ya mkono ni wangapi mnajua ya kwamba Jesus is the King of Kings and the Lord of Lords. Kama unajua Yesu ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, mwinulie mkono wako juu na useme asante Yesu kwa sababu wewe ni mfalme. Lakini Yesu hakufanyika mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana pasipo circumstances. Alifanyika hivyo kwa kubeba msalaba, kupigwa mijeledi, kutemewa mate, kuteswa na kuhangaishwa. Hayo yote yamemfanya kuwa Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Romans 8:28 inasema namna gani? All things work for good for those who love God and have been called according to his purpose. Ninakutangazia mambo yote ambayo utayapitia. Kuna wengine wenu, nataka nikwambie, mwaka huu utapitia machungu fulani, usikuange mwepesi kuyalaani, usikuange mwepesi kucomplain. Mungu ameline up hata some pain up along the journey of your life, so that in that pain you may increase. In that pain you may be drawn to your destiny in the mighty name of Jesus. Can I get a better amen? Can I get a better amen? Yeah, hata kama hampendi circumstances, mnataka tu mambo yakuwe tu nywe. Hapa duniani Mungu anaweza kuchagua kukufikisha kwa destiny yako kupitia a very painful story. Kuna watu saizi ambao wakitupatia tunawaona ni kama wamefanikiwa sana, lakini walipotupatia their painful story tulibaki tumezubaa, tukasema kumbe katika hii painful story they were moving towards their destiny, towards their destiny. Yeah, towards their destiny. Okay, kipengele cha tatu. Divine connection pia works through divine positioning. Divine positioning. Mniruhusu nisome kitabu cha Ruth, Ruth chapter 3. Divine positioning. Divine positioning. Wacha nirudi nyuma nipate Judges. Alafu, okay, Judges and then Ruth. Ruth chapter 3 verse 6. Ruth chapter 3 verse 6. Sema positioning. Asema positioning. Ya divine connection pia hufanya kazi through divine positioning. Divine positioning ni wakati Mungu anakuweka katika mahali fulani, katika position fulani, katika eneo fulani, katika mahali fulani ambapo baraka yako itakupata pale. Yaani you are well positioned. Unajua kuna watu wanaweza kubarikiwa lakini they are wrongly positioned. Because positioning is very, very important. Very, very important. Na hilo ni jambo ambalo limekuwa even in my heart. It has been a prayer item in my life for many years. Ya kwamba unaweza kuwa mtu ambaye ungekuwa umepiga hatua, lakini ukiwa wrongly positioned, hata territory, if you are wrongly positioned in territory, wrongly positioned in life, wrongly positioned in among friends, utapata kwamba you can never live to your destiny. Tuangalie Ruth. Ruth alifanyika mke wa Boaz by divine positioning. Can I get an amen? Ruth chapter 3 verse 6. Maandiko inasema verse 6. So she went down to the threshing floor and did according to all that her mother-in-law instructed her. Verse 7. And after Boaz had eaten and drunk, and his heart was cheerful, he went to lie down at the end of the heap of grain. And she came softly and covered his feet and lay down. Now it happened at midnight that the man was startled and turned himself, and there a woman was lying at his feet. And he said, "Who are you?" So she answered, "I am Ruth, your maidservant. Take your maidservant under your wing, for you are a close relative." Maana yake, for you are Kinsman Redeemer. Redeemed Divine Church, mnasoma Bible kweli? Kinsman Redeemer. Mnakumbuka mambo ya Kinsman Redeemer? Yes. Now, remember, si mnakumbuka Ruth alikuwa mwenye kurokota kwa hii shamba ya Boaz? Si alikuwa mrokotaji? Si alikuwa mrokotaji? Lakini kwa Mungu ilikuwa kwamba hatakuwa mrokotaji forever, atakuwa mwenye hili shamba. True or false? Lakini Ruth hakufanyika mwenye hili shamba kwa kuketi tu nyumbani. She went and positioned herself to where her destiny was. Ah, hallelujah. I said hallelujah. She went and positioned herself very well. Now, in fact, from verse, look at this. Na hakwenda tu kifalafala. Verse 3 nasema, therefore, Ruth anamwambia, na Naomi anamwambia, therefore, wash yourself and anoint yourself, yani jipake mafuta, and then put on your best garment and go down to the threshing floor, and do not make yourself known to the man until he has finished eating and drinking. Hayo mengine ni ya siku nyingine. Ruth alivaa nguo nzuri, akajipaka marashi mazuri, na akaenda akajiposition mwenyewe mahali baraka yake inaweza kupatikania. Haleluya. Ya, wengine wenu mtangojea Mungu awafungulie milango mwaka huu, kwa sababu pastor alisema kanisani huu ni mwaka wa milango iliyofunguliwa, lakini utapata kwamba you are messing with your positioning. Wewe Mungu akisema patikana mahali fulani, hautaki kupatikana. Yeah. Hata ukikuwa invited, watu wanakuinvite, wewe hujui katika hii invitation, kumbe ni positioning. Kumbe Mungu anakuinvite, eh? Ana hiyo invitation ni kwa kukupeleka to your divine position. Can I get an amen? Huu mwaka patikanako mahali pageni. Patikanako mahali pageni. Ninakutangazia mambo ya Mungu, patikanako mahali pageni. Hii bottom line imekujua vya kutosha. Kwa mara ya kwanza wengine wenu in the name of Jesus mnajipata Mombasa for the first time. Na wengine wenu mtajipata Nakuru for the first time. Wengine mtajipata wapi? Sema, sema, sema. Sema penye ungependa kupatikana na sema. Wapi? USA. Yes. Mwingine anasema, mwingine sema wapi? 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 Position. Can I get an amen? Yeah. So Ruth alitoka kwao, alitoka kwa nyumba, aliwacha Naomi, aliwacha vyote, akaenda akajiposition mahali destiny yake iko. Many of you are just in prayer, Mungu nibariki, Mungu nibariki, lakini mahali penye destiny yako iko, you don't want to go and position yourself there. Let me tell you, there is no power that will get you from home unless you learn the positioning, divine positioning. Ninakurelease na baraka za Bwana ya kwamba kama kuna mahali penye Mungu anataka ukue, si ufike pale na kutangazia nguvu zozote za giza ambazo zinaweza kuja kukuzuia usipatikane pale. I am canceling that in the mighty name of Jesus, so that upatikane mahali ambapo Mungu anataka upatikane. If you believe, sema I believe. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Divine positioning. Why do we want our children to be positioned huku nje ulimwengu mahali pazuri pazuri? You know, by positioning them there, just by positioning them, they can get a divine connection. Can I get a better amen? Yeah. Ni kwa nini wewe unajaribu hata pia vile vile kutembeako? Ukisikia hata wengine wanasema tunachanga pesa tuende kwa Mombasa 2 days. Wewe unasema pesa imekuwa ngumu, niende tu Mombasa 2 days ya nini? Yaani umekwamilia kwa pesa, hata hutaki kwenda mahali watu wanaenda. Kumbe Mungu alikuwa amesema ninakutoa Kangemi, enda Mombasa kupitia tu hii mchango, lakini mkitoka.
Mambo yanabadilika, mambo yanabadilika. God is going to position you elsewhere, na utapata unganiko lako la destiny yako litatoka pale. Namba 4 ya mwisho, divine connection works through preparation. Preparation. Divine connection works through preparation. Turudi tu pale kwa First Samuel, kama tulikuwa Ruth, then mbele ya Ruth is First Samuel. First Samuel. Wakati mwingine divine connection inafanya kazi through what? Preparation. Na hapo kwa preparation, wacha tusome maandiko kwanza. First Samuel 16 verse 18. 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 16 verse 18. Are you there? Eh? Okay. Nataka nisome na Kiingereza because Kiingereza hata Kiswahili kina neno moja tu ambalo liko pale ni skillful. Skillful ama kwa ustadi. Verse 18 nasema, then one of the servants answered and said, look, I have seen a son of Jesse the Bethlehemite who is skillful in playing, a mighty man of valor, a man of war, prudent in speech, and a handsome person, and the Lord is with him. The key word there is skillful in playing. Kwa Kiswahili mstari wa 18, maandiko yanasema, ndipo akajibu mmoja wa watumishi wake akasema, tazama, nimemwona mwana mmoja wa Yese Mbethlehemu aliye stadi wa kupiga kinubi. Skillful. Now, Daudi alikuwa amefanyia kazi talanta yake, si ndio? David had a skill. Sema he was skillful. Sema he was skillful. Hakuwa tu mtu hivi hivi. Hata hii chance, let me tell you, hii chance ya Yusufu, ya Daudi kwenda State House haikumkujia kwa sababu alikuwa mtu ovyo. Watu walio ovyo hawaendi State House. Daudi ni kipawa chake kilimpeleka State House. He was never lazy. He had worked. He had worked on his skill. Being skillful means he had trained. He had read books. He had done whatever he can to become skillful. Ukiona Bible inasema mtu alikuwa skillful, amefanyia kazi kipawa chake, amekilainisha, ametoka jasho mpaka amefanyika mtu stadi. It has taken David very many years of preparation. Now, let me give you one statement. One statement kwamba preparation meets opportunity. Sema preparation meets opportunity.
Preparation meets opportunity.
Yes. Kama unaamini Mungu for open doors, na kama unaamini Mungu for some opportunities, what have you prepared that will meet the opportunity? Yes. So, if God was to open, unajua ninaangalia wakati matangazo ya kazi inatumwa kwa ward ya kanisa. Kuna kazi zikituma pale unakuta ward imenyamaza kimya. Mpaka unashinda kushwari. Juzi niliona mwingine amepost accountant anahitajika, accountant anahitajika. Ward ikanyamaza kimya, ni kama hatujaona. Because nobody has prepared themselves to be an accountant. Nobody. Praise the Lord. Lakini jaribu weka hapo G4S inahitaji security man. Nataka niwaambie wapendwa, hapa tunahama. I said hapa tunahama. Na simaanisha kwamba ukiwa G4S ni vibaya. No, I'm not saying that like that. But I'm saying hapo tunahama. Kuna makanisa yakitangaza kwamba accountant Yanahitajika. My, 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 my. Utashangaa watu watainua mikono over 50 mpaka ushangae, yani kanisa imejaa ma accountant, ma CPS, ma certified public accountants ambao wanatafuta kazi katika Redeemed Divine Church. Uone inakaa tu kimya bwana. Nimesema tunaingia hiyo viwango katika jina la Yesu. I said tunaingia hiyo viwango because preparation means opportunity. Can I get a better amen? So let me ask you, you are waiting for an opportunity. Lakini what have you prepared for? What have you prepared? What are you prepared for? Are you prepared for the opportunity? Kama huja prepare for the opportunity, because opportunity ya mtu wa kucheza kinubi State House ilipopatikana, David had the skill. He had trained for it. So ningependa kuwa challenge pia as we are waiting for doors to open. Kuna milango mingine ambayo Mungu anaenda kufungulia wale ambao wameprepare for quite a long time. Unaweza kuwa umejiprepare for quite a long time, hata pengine uko na hiyo course, umequalify nini na nini, ukaona pengine hata kazi, lakini nataka nikwambie it was not in vain. Your time has come. Hallelujah, your time has come. Na ningependa kusay a special prayer ya kwamba ikiwa kuna mtu yeyote hapa ambaye pengine ulienda shule hata ukaenda college ukatrain kitu fulani na pengine mlango haujafunguliwa because of the time you took to pay school fees and prepare yourself, may the opportunity come in the name of Jesus. May the door come open in the name of Jesus. Now, because God will use a person to bless us. Now, this is the conclusion. Kwa sababu Mungu atatumikia wanadamu kutubariki sisi, what should be our response? Three things. Number one, be sensitive to divine connection. Kuwa sensitive na ya kwamba Mungu atatenda jambo kupitia wanadamu. Kuwa sensitive. Kuwa sensitive. Yaani ukikuwa sensitive ni kwamba ego yako inua juu. Inua juu, mtu wa Mungu, inua juu. Inua juu, inua juu, ego inua juu. Opportunity inaweza kukuja kupitia wanadamu. Inua ego yako juu. Mungu akikuweka tu mahali penye kuna wanadamu ambao ni wageni, pengine ni wazungu, ni Wachinese, ni wanini, na Mungu akikubalia ukuwe pale, kuwa tu sensitive ya kwamba wewe mahali hapa mlango wangu huenda ufanye nini, ukafunguliwa. Sasa Mungu amekuweka kwenye mahali penye kuna wazungu na nini, alafu mzungu anakuja anakuuliza kusema, "How are you? Should I know your name?" It's not your business. It's not your business. Sasa wewe unafanyia mkono baraka yako, na baraka inafanya nini? Inaenda tu hivyo. Unapata baraka ilikuwa imekuangalia tu imekujia hivi, umeirushia mikono, itaenda kuangukia tu jirani yako ambaye atainyakua. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa muangalie vile watu behave mahali penye baraka zipo. Utapata wengine wanakuwa always sensitive, wanakuwa tu chonjo, wanakuwa tu chonjo, lakini wengine akienda mahali pale amekaa, ataamshwa na kengele ya kuambia watu wanaenda sasa nyumbani. Nyumbani. Kuwa sensitive. Praise the living God. Unakuwa sensitive. Hivi kuna mzungu tumekuwa naye kutoka Sweden na akaniita town niende kumuona, na nikaenda na my family, nikaenda na mama na my daughter. Yaani unakuanga always, unajua ukiwinda, sio? Ukiwinda unakaanga hivi, unakuanga always because mahali popote baraka inafanya nini? Kuingia. Lakini ukienda, you've done your best, unakuta, oh, unajua, oh, kumbe huu mlango hauko wangu. Unakuwa always sensitive. Mungu akikuweka mahali wanadamu wako, mahali penye opportunities zinaweza kupatikana, na upate hata Mungu amekuweka mahali kwenye masomo yako ni kidogo, lakini uko mahali pale, usikidharau. Uko hapo na purpose. I said uko hapo na purpose. Uko hapo na mpango wa nani? Wa Mungu. So be sensitive to divine connection. Number two, be open for new friends. Be open for new friends. Kuwa open. Kuna watu wako wagumu kuunda rafiki mmoja. Unaweza kupata mtu ameishi 20 years, 40, 50 years, Lakini ukimwambia, "How many friends do you have? Line up the name." Hawezi fikisha three people. Hawezi fikisha watu watatu. Yaani ni mtu ni mgumu sana, hata marafiki jaribu kuingia maisha yake ameyafunga kwanza, ameyawekea wire mesh, ameongeza barbed wire, alafu amejipatia ile inaitwa kayaba kayaba. Sasa anakaanga hapo ndani. Hata marafiki akikuja wanatupwa, asipotupwa na kayaba atatupwa na barbed wire. Yaani wewe umezingirwa na hiyo vitu. You can never make new friends. How will doors open? Be open to make new friends. Because God is sending new friends into your life. Hallelujah. Na kutakuwa na opportunities ambazo Mungu ataleta za kutengenezanga new friends. Za kutengeneza new friends. Wengine wanaona through opportunities, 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 opportunities. Na huwezi kujua who is next. And then number three, treat people with respect. Treat people with respect. How to treat people with respect. Ukiona huyu mwanaume alisema, "Nimemwona kijana wa Yese kule Bethlehem, ni kijana mzuri, ana tabia nzuri, yeye ni mtu hardworking." Huenda katika njia moja ama nyingine Daudi alimtreat huyu mtu with respect. Hautawahi jua ni nani atakurecommend. Na mimi ningependa niwaambie, Daudi alipokuwa Bethlehem hakujua macho yanamtazama, si ndio? Yes. Mimi ningependa nikwambie, hata kwa hiyo plot unaishi, macho yanafanya nini? Yanakutazama. Tabia yako inajulikana kwa society, inajulikana. Usifikirie unaishi peke yako. Kwenye barabara vile unatembea, macho yanakuona. Huwezi jua ni wangapi wanakuona. Wakati opportunity itapatikana mahali na waseme tunahitaji mtu fulani, kuna mtu mmoja mahali atasimama aseme, "Nimemwona mtoto fulani ni mwenye heshima, ni mtoto mzuri, ninamrecommend kwa ajili ya hii nafasi. Nimeona dada mzuri, nimeona ndugu mzuri mahali fulani, ninamrecommend kwa hii opportunity." Can we stand on our feet in Jesus' name?